Nancy, wakati ule umenipea 10 million nifadhili kampeni zangu. Ukiwa State House unipigie simu unataka tenda, siwezi kataa. Maanake wewe ndio mwenye kufadhili kampeni zangu. Lakini hawa wananchi wote, iwapo tutajua kwamba ni wananchi wamefadhili kampeni zetu, inamaanisha kila siku ukiingia kwenye ofisi unaingia kuwafanyia wananchi kazi. Na nataka niwashukuru sana wote ambao wametufadhili, wote ambao wametufadhili. Muungano vuguvugu hili litafaulu kwa support ya wananchi wenyewe. Na mikutano ya kisiasa, mtu asikudanganye, they are not expensive. Hawa jamaa huwa wanaingiza expenses nyingi kwa sababu lazima walipe watu kuattend mikutano yao. Mimi bora nilipe stage pale na iko na sound. Ni nini ingine unahitaji? Na DJ Spider yuko hapa. Kazi yake ni kuvurumisha, inaitwa kuvurumisha. Kuvurumisha santuri. Jamaa mkali sana. So hiyo tu ndio sisi tunahitaji. Na Spider yuko hapa, mumuulize tunamlipa pesa ngapi. Si tajiri, yeye amejitolea. Hatumlipi pesa nyingi, lakini amejitolea, amesema hii ni cause ambayo yeye anaamini. Ingekuwa ati wale wengine, Ingekuwa wale wengine, ai, Spider angewaitisha pesa nyingi sana kwa sababu haamini maadili yao. So nataka niwahakikishie kwamba ufadhili ambao sisi tunapata, kwanza tunachanga sisi wenyewe, kwa sababu sisi pia tumebahatika kwamba sisi ni wabunge, tuna mishahara mikubwa. Wabunge wetu wanatuma pesa, na treasurer wetu ni Osotsi. Siku moja mutoe statement ya Osotsi ya M-Pesa. Kama hamutaona wabunge walinda mwananchi wakimtumia pesa, mkuje mniulize. Yeah.
Na mheshimiwa, tukisalia tu papo hapo, tumeona pia hapo awali kuna wanasiasa tajika, wafanyabiashara kama Ambwere amejitokeza akasema kuwa yeye kwa sababu wewe ni mtoto wa nyumbani lazima akufadhili.
Naam. Naam. Naam.
Na tukaona pia mtetezi wa wafanyikazi Francis Atwoli alijitokeza na akasema kuwa haiwezekani.
Yeah.
Je, unaweza kusema lipi kuhusiana na hilo?
Sijui kama hiyo ya Ambwere ni kweli, maanake unajua mitandaoni kuna mambo mengi dadangu na sasa wewe kama mwanahabari unafaa kujua gani ni kweli gani si kweli.
Ya, ni mitandao. Ndivyo.
Lakini ya Atwoli nilimuona mwenyewe na macho yangu akisema, na nikasema kwamba ni afadhali, mimi naona kama kiongozi, afadhali niwe na deni la watu milioni 10 ambao walinipa shilingi 10 kila moja kushinda niwe na deni la mtu mmoja ambaye alinipa shilingi bilioni 1.
Ndivyo, ndivyo.
Unanielewa? Kwa hivyo manake pale nyuma wamezungumza hawa wazee wetu, sisi tunawaheshimu na hatujafunzwa sisi kujibizana na hawa wazee, lakini tunaomba waturuhusu tu sisi tuzungumze na wananchi. Kama unajua vizuri Sifuna hana pesa, inakuuma wapi? Si wache niende tu Kitale. Wacha niende Kitale bila pesa, nitapata wananchi kule niwazungumzie. Na unajua sasa they have to choose. Wa choose moja, Nancy. Either niko na pesa ya Uhuru ama mimi ni maskini. Which one is it? Wachague moja. Kwa sababu huwezi kuniaccuse kwamba nina mfadhili, na wewe mwenyewe ulisema duru za kuaminika.
Inamaanisha hakuna ukweli.
Sasa tena wanasema huyu jamaa hana pesa. Which one is it? Duru gani hapo tuamini?
Na mheshimiwa, kumalizia tu, mimi ningependa sana ujibu hili swali.
Naam. Naam.
Juzi katika tutasema ni podcast ambapo ni matangazo ya ukweli, ambapo unapata ni wanahabari wanauliza wanasiasa maswali.
Naam. Naam.
Tukapata Babu Owino aliweza tu kusema vizuri sana kuwa mwaka wa 2027 watakuwa wana register party.
Naam.
Na hiyo party aliinsist akasema yeye lazima atakuwa kinara wa hicho chama, Orengo atakuwa patron wa hicho chama, na kumalizia akasema Sifuna atakuwa secretary general wa hiyo chama.
Naam. Naam. Naam.
Na sisi hapa tunasema mimi ndio Sifuna, kwa sababu sisi tunataka Sifuna ndiye akuwe mkombozi wa taifa la Kenya.
Naam.
Je, utatuelezea nini kuhusiana na hayo?
Naam.
Na hawa ni wandani wako wa karibu zaidi.
Yeah. I think Waswahili husema kila mwamba ngoma huvuta pande wake. Na mimi pia naweza kwenda kwenye podcast, na mimi pia naweza kusema kwamba chama ambacho tutakivumbua, mtu fulani atakuwa party leader, mwingine atakuwa huyu, mwingine atakuwa lile. Lakini kila kitu ambacho nataka niwahakikishie wale ambao ni supporters wa Linda Mwananchi, ndani ya Linda Mwananchi kuna uhuru wa kusema. Iwapo tuliwakosoa wenzetu wa ODM kwa kutokubali kwamba kunaweza kuwa na maoni kinzani ndani ya chama, hatuwezi kufanya hilo na sisi. Wale wanalinda Mwananchi watoe maoni yao. Mwisho ya kila mtu kusema mambo yake, tunaketi na kuzungumza. Hata Mheshimiwa Babu Owino leo amenipigia simu, tumezungumza na tunakuwa na mazungumzo ya kila wakati, kwa sababu tungependa tuwe katika nafasi ambayo hatuwaangushi Wakenya. Kusema ukweli, mimi ninavyohisi ni kwamba Wakenya wengi sana wameweka imani yao ndani ya vuguvugu hili letu la Linda Mwananchi na uongozi wa Linda Mwananchi. Hakutakuwepo na jambo lolote ambalo litapelekea kwamba muungano huo usambaratike. Tutaketi tuzungumze, hata masuala yakiwa magumu. Manake hatutarajii kwamba Linda Mwananchi itakuwa kwaya kama ile ya broad based. Hapana, haiwezekani. Kila mtu ataruhusiwa kutoa maoni yake, kila mtu ataruhusiwa, lakini cha mwisho ni tunaketi pamoja kama viongozi ndani ya Linda Mwananchi, tunazungumza na kutoa way forward ambaye inaweza kupelekea kwamba itawaridhisha wananchi wetu na wale supporters wetu.
Asante.
Naam.
Kwako Cynthia.
Bwana Senator, kila kiongozi anapoingia kwenye uongozi bila shaka na azma yake ama kuna mahali ambapo anatazamia kufika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wewe kama senator, umehudumu kama senator, umehudumu kama Secretary General wa chama cha ODM. Je, has your ambition changed over the years ama?
I think it is the people's expectation that has changed. Manake siwezi kukudanganya dada yangu Cynthia kwamba miezi 12 tu, tukirudi nyuma miezi 12, singejua kwamba ama singedhani kwamba ningejipata mahali ambapo nimejipata sasa, kwa sababu kuna msukumo mkubwa sana. Watu wanasema, kwa mfano vijana wa Taita Taveta walisema wamekunyang'anya hii SG, sasa tunataka kupea HE, unanielewa? So haikuwa ati ni kitu ambacho nimepanga, na hamna mtu yoyote haswa ndani ya chama cha ODM ambaye alitarajia kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga. Unajua yule mzee tulikuwa tunajua yeye ni binadamu ndio, lakini jinsi ambavyo alikuwa tumemweka juu, hakuna mtu ambaye alikuwa anawazia hata kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga. Na kilichonishtua sana ni kwamba baada ya Mheshimiwa Raila kufa, na unajua alikuwa ameweka ile wili yake kwamba azikwe chini ya masaa 72, haikuchukua hata wiki 2 Wakenya wanaanza kusema, naona tu kwenye mitandao, huyu Sifuna naye anaomboleza sana, ni wakati wa kukubali kwamba mzee ametuacha, ni wakati wa kuchukua uongozi. Unajua ni kama baba alikuwa ametufunika wengi sana sisi, manake hata wakati mwingine nilikuwa nikiketi, hata nikifikiria kufanya jambo lolote, najua hata kikiumana nitapigia baba simu atatusort. Hata kufanya maamuzi mazito ya kitaifa ama maamuzi mazito ya chama, tulikuwa tunasema tutangojea baba atupatie mwelekeo, unanielewa? Alafu ni kama tumevuliwa blanketi hivi pap, sasa mnajikuta wewe Sifuna sasa ndio unaangaliwa eti utoe maamuzi, na mnaniuliza masuala magumu hapa kama vile dada yangu hapa anafanya. So imekuwa ni muda mgumu sana kwangu, lakini kitu ambacho nataka nishukuru ni kwamba Wakenya wamenipa support ambaye sikutarajia. Wamenipa support, wamekuwepo, wameni encourage, wameniombea maombi ambayo yanasemwa kama hapa Bungoma peke yake, ai, watu wananiombea bana, watu wanatuombea sana sisi wanalinda Mwananchi, na inatupa nguvu kwamba mambo haya yanawezekana. Kulikuwa na vitu ambavyo kwa mfano miezi kama 6 hapo nyuma, mimi mbele nilikuwa naona giza tu, maanake sikuwa najua mambo haya yatafikia wapi, lakini kila siku kwa sababu ya maombi yenu mambo yamefanyika ambayo yamenipa ile moyo ya kwamba inawezekana tufanye mambo ambayo wananchi wanataka tufanye. Kwa mfano hapa katika maeneo ya magharibi imekuwa ni vigumu sana kupata viongozi wanazungumza lugha moja. Upate viongozi wa Vihiga, viongozi wa Kakamega, viongozi wa Trans Nzoia, Busia na hapa Bungoma wakizungumza lugha moja. Lakini kuna kitu kinaendelea hapa mkoa wa Magharibi ambacho hata mimi bado sijakielewa. Labda Mungu atanipa ufunuo siku moja, lakini naona ni kana kwamba kuna uwezekano kwamba eneo hili la Magharibi litazungumza lugha moja wakati ambapo tunaingia uchaguzi wa mwaka 2027. Ninamshukuru sana ndugu yangu Natembeya, alinipata nikiwa katika hiyo hali ya giza hiyo, unanielewa? Na tukaketi na yeye na tukazungumza na akasema, Mheshimiwa Sifuna, vile ambavyo tunaona katika maeneo mengine ya taifa una ushawishi fulani na unakubalika kiasi cha haja, iwapo sisi wa Magharibi tunaweza kukuunga wewe mkono, tunaona ni kama tunaweza kuona mwangaza pale mbele. So kwa sasa mi naona mwangaza na si za hizi kamera zenu naona mwangaza mbele kwa sababu tumeweza kutatua maswala fulani ya kwamba kuna uwezekano kwamba kutakuwepo na umoja wa Waluhya, kuna uwezekano kwamba wengi ambao walikuwa wanamuunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga watakuja na sisi katika ili vuguvugu letu la Linda Mwananchi. Si rahisi, manake tulipoanza tulikuwa na watu wachache sana ambao walikuwa wanaweza kusimama waseme wanakubaliana na maoni ya Sifuna ama wanaunga Sifuna mkono. Nakumbuka tukikejeliwa kwamba tulikuwa na wabunge wawili tu, Mheshimiwa Jack Wamboka wa Bumula hapa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga wa pale Kabuchai. Alafu wanasema wao wako na wabunge 20, wako na wabunge 30.
Lakini kwa sasa wale viongozi ambao wamekuja upande wetu, na ni wengi sana, nawahakikishia, wakati ambapo kipenga kitapigwa eti sasa unaweza kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine pasi na kufanyiwa uchaguzi mdogo, mtashangaa sana. Wanatupigia simu usiku kama saa hii, masaa yao ndio hii imefika. Wanaanza kukuambia, "Sifuna, tafadhali usifunge mlango, tuko na wewe tu, unajua hawa jamaa tuna deal nao ni very petty, nitatolewa kwenye kamati, nitafanyiwa hili, nitafanyiwa lile, nitavuliwa hii, nitavuliwa ile." Lakini muda utakapokaribia, mimi nawaambia Wakenya, mtashangaa sana, wa viongozi wengi wengi wamechoka na vyama vyao kwa sasa na wamechoka na uongozi wa taifa hili chini ya Mheshimiwa William Ruto, na wanataka kuja kutuunga mkono. Naam.
Naam. Kwa hivyo tunapozungumzia Linda Mwananchi, najua pengine Wakenya ni watu ambao sana sana husonga na trends. Kwa hivyo ndo maanake tunasikia wengi wanasema sisi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Lakini kwa madhumuni ya yule ambaye haelewi, Linda Mwananchi, ajenda yenu ni ipi? Ni kipi ambacho mtafanya tofauti na uongozi wa sasa?
Naam, nimekuzungumzia kuhusu maadili yaliyomo kwenye katiba. Sisi wanalinda Mwananchi tunaamini kwamba haijalishi ni nini kingine unawafanyia Wakenya, iwapo hutafuata maadili yaliyomo katika katiba yetu. Maadili sita muhimu, yale ambayo tumezungumzia ya demokrasia, yale ambayo tumezungumzia ya kuheshimu haki za kibinadamu, utawala wa kisheria na yale mengine, kwa sababu nimewaambia kwamba mtu yeyote anaweza kujenga kwa mfano barabara, mtu yeyote anaweza kujengea stadium. Mheshimiwa Moi alipokuwa rais miaka ya 80 ndio mwenye kujenga uwanja wa Kasarani kwa ajili ya michezo ya All Africa. Yeye ndio mwenye kujenga uwanja wa Nyayo. Na lakini ukiwauliza, nimewapa na mfano hapa kuhusu sauti ya Land Rover ikitoka pale Musikoma na vile baba yako unamuona akiingia kwa miwa bila makosa yote. Ukiuliza Wakenya wengi kama wangependa kurudi katika maisha ambayo tulikuwa tunaishi chini ya Mheshimiwa Moi, watakwambia hapana. Tungependa kuwa huru. Hizi kamera ambazo mmeweka hapa hazingekuwa hapa wakati wa Moi. Ingewezekanaje bwana Robert, ingewezekanaje ati tumeketi hapa? Mnakumbuka kulikuwa na stesheni moja tu na ndio Baba na Mama, na kazi yake ilikuwa kumsifu mtukufu rais. News ya saa 1 ilikuwa inaanza na picha yake pa mtukufu rais leo amekuwa katika kanisa la AIC Mogosho. Sasa si wote tuko hapo tu tunangojea. Haijalishi ni kitu gani kubwa imefanyika, hata kama Kenya imeshinda World Cup, tunaanza kwanza na mtukufu rais alikuwa katika ibada ya Jumapili katika AIC Kapkatet. So ukiuliza Wakenya wengi wanasema hatutaki kurudi katika hayo maisha, na ndio maana Cynthia nakuelezea kulikuwa na wakati ambapo vitu hivi havikuwepo. Wewe unakaa ni kama Gen Z, wewe hukuona KBC Moi akiwa rais. Sasa wasiusikize sisi wenye tuliona hii maisha. Ingekuwa possible, polisi wanaingia pale, wanabeba hii mitambo yote na wanaenda nayo bila kukuelezea ni nini, wanachukua tu mali yako, unanielewa? So ukiona vitu ambavyo vinafanyika chini ya Mheshimiwa William Ruto, kwamba yeye ana huu utawala wa mambo ni matatu, kwamba iwapo mtakosana na yeye, yeye atatumia nguvu za kiserikali ili kupata his way, and we are saying that is not what the country that we want. Ati mtu anaweza kuandika kitu kwa Facebook tu ama achore picha kubwa ya aseme mapua ya Sifuna ni kubwa sana kwa mtandao, na kwa sababu mimi ni rais natuma polisi wakushike. I mean, we want to live in a free country. We want to live in a democratic country that respects the freedom of the media. Mumeona matusi ambayo ameelekezea baadhi ya yale mashirika ya habari ambayo yanasema yanampa picha mbaya ama sura mbaya. So hayo maadili mimi naamini iwapo tutarudi katika hayo maadili sita ya haki za kibinadamu, demokrasia, usawa, uhuru wa wananchi, utawala wa kisheria na ile tunaita social justice.